Zanzibar ambako mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein ameomba ridhaa ya kuongoza tena wananchi wa wilaya ya Mkoani katika mkoa wa Kusini Pemba ili aweze kuboresha sekta ya elimu ya watu wazima ambayo kwa muda mrefu imesahaulika visiwani Zanzibar. Akizungumza katika kijiji cha Makombeni, Dkt. Shein amesema hatua hiyo inakuja katika kipindi cha mwanzo cha utawala wake mara baada ya kuboresha kiwango cha elimu na kujenga hospitali mpya ya kisasa ya Abdallah Mzee iliyopo katika wilaya hiyo ya Mkoani. Mwandishi wetu Grayson Kakuru anatuarifu zaidi kutoka Pemba.
Katika siku ya tano ya kunadi sera za Chama cha Mapinduzi hapa kisiwani Pemba, Dr. Ali Mohamed Shein aliingia katika kijiji cha Makombeni kisiwani humo akiongozana na baadhi ya viongozi wa CCM hapa Pemba, ambapo kwanza kazi ya kuu ikawa ni kusaka kura kwa wananchi, wakumbusha kuwa serikali chini ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo makubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Barabara imefika mpaka baharini, CCM oye! Umeme mpaka jikoni, CCM oye!
Kuna mambo ambayo nataka nikwambieni, lazima tuyafanye na CCM, lazima tuyafanye. La kwanza, kudumisha amani. Amani hii wanataka kuivuja hawa ili uchaguzi usifanyike. Hawa wamekwisha.
Lakini akiomba ridhaa kuongoza tena kwa wananchi hapa Makombeni, Dr. Shein anasema kuwa kilicho mbele yake hivi sasa ni kujenga hospitali mpya ya Abdallah Mzee kuwa ya kisasa zaidi ya ile ya Mnazi Mmoja.
Itakuwa na vifaa vya kisasa vyote. Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China inajenga hospitali hii, niliwaomba wafanye hivyo, wakakubali ombi langu. Nikaomba watie vifaa vya kisasa, wamekubali. Vitu vyote vitatiwa na serikali ya Kichina, tena vitakuwa vitu imara kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani na wao wenyewe wa China.
Na mara baada ya kukamilisha hospitali hiyo, kinachofuata ni elimu ya watu wazima.
Na miaka 5 ijayo tuimarishe elimu ya watu wazima. Tulisahau sahau kidogo kuimarisha sana. Sasa watu wazima sasa tumekusudia ikifika mwaka 2020 tufike kiwango cha asilimia 90 kwamba watu wa Zanzibar wanajua kusoma na kuandika.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.